Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak. Waking up in the morning, got the special Friday feeling. Getting ready in my best clothes now. My juba looking crisp, going all out. Jumping my ride to the masjid, hearing the khutbah, it's a blessing. Now we're standing in the saf and we're praying. Then I greet our kids with assalamu alaikum. Friday is here and it is the best of days. When we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you Allah, thank you for this day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak. Friday sunnahs on lockdown, looking fresh with my miswak. Reading Surah Al-Kahf on a Friday and sending salawat on the Prophet, peace be upon him. Friday is here and it is the best of days. When we go to the masjid and we all pray, there are blessings on this special day. Thank you Allah, thank you for this day. Jumma Jumma
Naam, natumai mzima na buheri wa afya pale popote ulipo, na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ni siku katika wiki ni siku kubwa, ni siku kubwa sana, na pia ikiwa ni siku ya Arafa. Kwanza samahani, leo kama ilivyokuwa ada yetu katika kipindi chetu cha Pumbao tunawachezea taarabu. Leo nitakuwa nikiwachezea kaswida, na dadangu Habiba leo hayupo, ameomba samahani maana hasikii vizuri. Inshallah Allah mjalie shifa na apone haraka. Nilivyokuwa nikiwaambia, leo ni siku kubwa sana, ni siku nzuri sana na ni siku njema sana, na mimi nafurahi kwa wale wote, samahani, kwa wale wote walioweza kufanikisha kufunga siku hii ya Arafa leo Ijumaa, na kuna wale ambao walifunga wameidi leo, na kuna wenye tutaidi kesho, ila sote ni wamoja. Upendo na amani tudumishe.
Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak.
Na kama nilivyosema awali, ni mambo yapi mtu anafaa afanye siku ya Arafa? Ni mambo magani mtu anatakiwa afanye siku hii ya leo ya Arafa? Kwa kweli ni mambo mengi sana, na ni siku yenye bahati kubwa. Si kama siku ya Lailatul Qadri imefichwa mwezi wa Ramadhani, mtu hawezi kujua ni siku ipi, imewekwa tu ubahatishe. Lakini siku hii ya Arafa imewekwa wazi kwa kila mtu, tunajua sote ni siku gani, ni siku ya Arafa. Si kama Lailatul Qadri. Kwa hivyo leo nitakuwa nawaambia ni mambo yapi mtu anapaswa aweze kufanya siku hii ya leo. Na kama ulikuwa hujafanya mengine unaweza kufanya, bado muda haujaisha. Kwa hivyo leo siku ya Arafa kuna mambo kadha wa kadha nitakuwa nikiwaambia ni yapi mnafaa muyafanye na ni yapi mnafaa muzidishe, na pia ni yapi matunda yake ya siku ya leo ya Arafa. Samahani, hata mimi naona ni kama nabanwa na kifua, mtaninuia radhi sauti ikiwa inakatika katika.
No matter where the sun goes down Find a Muslim bound to the ground. You find us everywhere, we're chilling and we're vibing. And anybody can come join us. Anybody can come join the crew. You just gotta say the Shahada. That is your ID and your proof. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. One ummah, one ummah, one ummah, we're one family. One ummah, one ummah, one ummah, we're one family. One ummah, one ummah, one ummah, we're one family. One ummah, one ummah, one ummah, we're one family. You'll find that we all come in different shapes and sizes. All around the world, wherever the sun rises. Every Muslim is the same, and we pray 5 times a day. We all stand in front of him, beating dunya for the win. And anybody can come join us. Anybody can come join the crew. You just gotta say the Shahada. That is your ID and your proof. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. One ummah, one ummah, one ummah.
Na kama vile nimewaahidi, nina mambo mengi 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 mpaka nimesahau kusema jina langu. Nafahamika kama Firdaus Merabaksh, jina la kipekee, jina la kipekee. Aya, siku hii ya leo ya Arafa mtu anafaa ashinde amesema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Leo hii, siku hii ya leo unafaa ushinde umerudia maneno haya. Kama haukuwa umefanya hivyo, unaweza kurudia, urudie, urudie. Yani haina kipimo, haina kiwango, thawabu zake ni mingi, nyingi nyingi mno. Na katika siku hii ya leo pia unaweza kusamehewa madhambi yako ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Niambie, ni bahati kubwa iliyoje, unasamehewa mpaka madhambi ambayo bado hujafanya. Yani wewe ushasamehewa kwa kufunga tu siku hii ya Arafa. Kwa hivyo wale wote mmefanikisha, ni kwa kweli alhamdulillah, na ni bahati kubwa sana pia Allah kutuwezesha kufunga siku ya leo, maana wengi wametamani waweze kuiona siku hii hawajaweza kufanikisha, na wengi pia kwa dhiki mbalimbali kama maradhi, mambo mengi tu wametamani waweze kufanikisha kufunga Arafa lakini hawakuweza. Lakini kila mwaka kuna Arafa. Inshallah mwaka ujao tuwaombee wale wote ambao hawajaweza kufanikisha huu mwaka, inshallah wa mwakani waweze kufanikisha. Na pia wale ambao hatujaweza kufanikiwa kwenda hija huu mwaka, inshallah mwaka ujao Allah atufungulie tuweze kuwa wenye ni kwenda hija inshallah.
Wazazi wako kiramu, imepita nuru tamu, ni nuru yake Hashimu katika vipaji vyema. Wazazi wako kiramu, imepita nuru tamu, ni nuru yake Hashimu Ilikuwa mbele ya Adam na Hawa, jamii zilizokuwa ni nuru yako hashima, nuru yako ilikuwa mbele ya Adam na Hawa, jamii zilizokuwa.
Nilikuwa tu nimeweza kuambia ni dua ipi mtu anatakiwa aweze kusoma siku hii ya leo ya Arafa, bali sikuwa ni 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 Arafa, bali.
Judy Kituto, Director of VETI, welcomes you to Vision Empowerment Training Institute. We have three campuses, Nairobi, Kitengela, and Mombasa. Courses we offer include ICT, Business Secretarial, Hairdressing and Beauty, Journalism and Mass Communication, Hospitality and Tourism, Health, Community Development, Criminology, Electrical, Mechanical, Plumbing, Fashion and Design, Plant Operator, Co-curricular activities, and cultural events. Visit www.veti.ac.ke. Come learn from the best. Contact us through the below numbers.
Naam, katika kuchinja huko tunaambiwa ni kwa, nimesema ni kwa aliye na uwezo, kwa hivyo haijalazimishwa, usije ukasema lazima mimi nichinje, ni kama una uwezo. Na pia kama una uwezo, ukiwa ni mwenye uko na uwezo na ukakataa kuchinja, basi hapo itakuwa unafanya makruh, itakuwa ni makruh upande wa kidini. Na kuchinja yenyewe ilitokana na Nabii Ibrahim alipoambiwa achinje mwanawe wa kipekee ambaye alikuwa amemtafuta kwa miaka mingi, kisha akaambiwa achinje, amchinje huyo mwanawe wa kipekee. Hapa pia alikuwa anapimwa imani na Mwenyezi Mungu. Yani, na unaona yeye alikuwa yani kwa kweli nabii ni mtu mkubwa sana. Unaona ako na imani mpaka anaambiwa, yani miaka mingi hajaweza kupata mtoto, kisha amempata huyo mtoto, Mwenyezi Mungu anamwambia mchinje. Aliletewa kama ndoto, akaonyeshwa unafaa umchinje mwanae. Yani akapuuza akapuuza, lakini akaona ndoto kama hii ikijirudia hivi ina maana lazima nifanye hivyo. Kwa hivyo alikuwa ili kondoo mwenyewe Nabii Ibrahim, samahani, Nabii Ibrahim akaamua kufanya hivyo, akasema we kutoka, kwa kuwa ni sheria. Kwa kweli tukirudi kwa upande wetu sisi binadamu wa kawaida, hapa sasa hivi mtu akaambiwa mchinje mwanae, hata si ati amemtafuta kama Nabii Ibrahim alivyomtafuta mtoto wake. Manake kumbuka alikuwa ni mwanae wa kipekee na alikuwa amemtafuta kwa muda mrefu, yani alikuwa ameng'ang'ana ndo ampatie huyo mtoto.
Lakini hapa saizi binadamu wa kawaida tu kiambiwa mchinje mwanaye, hata kama ana watoto 10, atakuwa na ile uzito, atasema hapana, hiyo ndoto haimaanishi hivyo. Hata katabiriwa ambiwa inamaanisha unafaa mchinje mwanaye, atakataa, hatokubaliana nayo. Sasa unamuona Nabii Ibrahim kwa kuwa alikuwa ameweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu, anasema pia inatufundisha kila kitu unafaa, kila kitu ikiwa imetoka kwa Allah, yani unafaa uwe na nini, uwe umekubaliana nayo, ukue. Unaona yeye aliona nimepewa mtoto na Mwenyezi Mungu, na tena Mwenyezi Mungu tena ndo anamtaka huyu mtoto, basi ni sawa, ndamtoa, haina neno. Yani akakubaliana na hali. Unaambiwa katika kuchinja yenyewe, wakati alikuwa na mchinjo huo kondoo, alikuwa ametolewa straight peponi. Wakati aliinua kisu saili akienda kumchinja mwanae, kisha ikageuka kuwa ni kondoo, ndo ikatoka watu wachinje. Kuchinja yenyewe huchinji mnyama yoyote. Uchinji si ati unaamua mimi nitachinja kuku, mimi nitachinja sijui wanaochinja vitu tofauti. La, unachinja ng'ombe, either ni ng'ombe, ni mbuzi, ni ngamia, ni kondoo. Wanyama wanne ndo wameruhusiwa kuchinja. Na unaambiwa kila unyoa wa mnyama unayemchinja unapata thawabu. Haya, niambie, kondoo ana manyoya yake anaweza kuhesabika kweli? Hayawezi. Mbuzi hayawezi, ngamia hayawezi, ng'ombe hayawezi. Kwa hivyo niambie hizo ni thawabu ngapi? Kwa hivyo tuweze kujitahidi na tuweze kumuomba sana Mwenyezi Mungu hata sisi aweze kutujalia tuweze kupata hiyo nafasi na uwezo wa kuchinja. Inshallah tuwe ni wenye kutimiza sunna zote ambazo zimewekwa.
Kia sana.
Afikisha kwa Mtume, afikisha kwa Mtume.
Hebu ruka kwa mapana, Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu. Hebu ruka kwa mapana, Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu njiwa.
Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Mwambie napenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume.
Ewe njiwa wa Madina,
Msalimie Mtume.
ewe njiwa wa Madina,
Msalimie Mtume.
nawe ngamia wa Bwana,
Msalimie Mtume.
ewe njiwa wa Madina,
Msalimie Mtume.
nawe kipenzi cha Bwana,
Msalimie Mtume.
Naambiwa ewe njiwa wa Madina msalimie Mtume. Kwa kweli Mtume ni ambaye hana mfano, unasikia hana mfano, na alikuwa ni mtu kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hapa sasa hivi hata sidhani kuna mtu ana, hata hakuna. Kumbuka Mtume ni mwanadamu ambaye aliweza kutolewa nyongo, kwa hiyo hakuwa na chuki na mtu yoyote. Bahati iliyoje kwa Mtume. Ukisikia Mtume basi mswalie, ndo tusije, maana unaambiwa ukisikia jina la Mtume na usiposwalia unaweza kupata laana. Laana si unaweza, unalaaniwa. Unalaaniwa na kila kitu, malaika nini, maana huyo ni kiumbe bora zaidi kuliko viumbe vyote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiweza kusikia hivyo na wewe unaitikia Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mfano wake hakuna, kakamilika namna mfano wake hakuna, kakamilika namna mfano wake hakuna, kahodhi kila aina utukufu nabia, kahodhi kila aina ya utukufu nabia, kahodhi kila aina ya utukufu nabia, kahodhi kila aina ya utukufu nabia, umbo Kinywa mzuri mno nabia, wastani chake kinywa mzuri mno nabia, wastani chake kinywa mzuri mno nabia, wastani chake kinywa mzuri mno nabia, na nywele nyeusi sana vizuri akizichana, na ndevu akizipura mrembo mno nabii. Rangi yake ni nyeupe wala si mweupe pepe, rangi yake ni nyeupe wala si mweupe pepe, rangi yake ni nyeupe wala si mweupe pepe, rangi yake ni nyeupe wala si mweupe pepe. Alikuwa na weupe wenye wekundu nabia, alikuwa na weupe wenye wekundu nabia, alikuwa na weupe wenye
Naam, na la muhimu zaidi katika haya masiku 10, wakati tu mwezi unaandama, unaambiwa kama ulikuwa na nia ya kuchinja, umesema mwaka huu Eid al-Adha mimi nachinja. Kwa hivyo unaambiwa usiweze kunyoa nywele zako na usiweze kukata kucha. Kwa hivyo kwa hizo ndani ya hizo siku 10 usinyoe nywele na usikate kucha. Ni amri iliyowekwa kabla ya kuchinja. Kwa hivyo ukaweza kughafilika ukafanya hivyo, basi wewe kuchinja kwako itakuwa tena haiwezi. Na pia ukichinja itakuwa labda itakuwa ni kama umefanya, yani hujafanya kitu. Kwa hivyo imewekwa kama ulikuwa umepanga utachinja, kwa hivyo zingatia, zingatia, usiweze ukanyoa ama ukasahau ukakata kucha. Kwa hivyo na si ati ni mwaka mzima, umeambiwa ni mwezi tu unapoandama wa Dhulhijja. Kwa hivyo nakumbuka Dhulhijja ni siku tu hizo 10 za mwanzo ndo unaambiwa, sijawekwa ni mwisho wa Dhulhijja, imewekwa ni mwanzo wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja, kalenda ya Kiislamu. Hapo hizo siku 10 za mwanzo ndo unafaa ufai kuchinja. Siku yenyewe ya 10 ni hiyo siku ya Eid. Eid yenyewe ni Eid al-Adha, ambapo ukisha swali ni hivyo. Sherehe yenyewe ya Eid al-Adha si kama Eid ndogo, huwa inaenda siku 3. Takbira zinaweza kupigwa kwa siku 3 mfululizo, yani sherehe yenyewe ni siku 3 mfululizo, si kama Eid ndogo. Samahani, si kama Idi ya kumaliza Ramadhani, watu wamezoea kwa Idi ndogo na Idi kubwa. Si kama Idi ndogo, sherehe ni hiyo siku moja tu inaisha saa 7. Alafu pia unaambiwa ni siku tukufu, tulikuwa tunazungumzia siku ya Arafa. Kwa hivyo kesho inshallah ikikuwa ni siku yetu ya Eid, Allah tujalie tuweze kuamka vizuri na tuweze kupata hiyo swala ya Eid. Na kwa wale ambao wana taarifa za watu wanaswaliwa, kutaswaliwa msikiti gani, sana mimi huwa nafuatilia Ikra, mutaweza kuweka Ikra upate kujua wewe ambaye uko eneo fulani, msikiti fulani utaswaliwa saa ngapi na wapi. Maana tunajua swala yetu ya Eid huwa zinafanyika kwenye kiwanja, kwa hivyo watu huwa wanaswali kwenye kiwanja, si ndani ya msikiti. Kwa hivyo mtaweza kuarifiwa wa kuswali msikiti fulani kutaswaliwa kiwanja fulani. Hivyo kama ilivyokuwa ada na taratibu ya kila Eid, mtaweza kupata hayo maelekezo kutoka kwa watu mbalimbali, mashehe mbalimbali na wale pia waliokuwa na ilmu ya juu mbalimbali, maustadhi wetu.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulicheka kwa nuru iloenea, ulimwengu ulicheka kwa nuru iloenea, nyoyo zimefurahika, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu ulicheka Nuru iloenea, ulimwengu ulicheka kwa nuru iloenea, nyoyo zimefurahika. Ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, Ya marhaba, aliondosha ujinga, elimu katuhubiri. Ya marhaba, Ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, Ya marhaba, aliondosha ujinga, elimu katuhubiri. Ya marhaba, Kasafisha ya kupinga, akaleta kula kheri. Kasafisha ya kupinga, akaleta kula kheri. Nyoyo zimefurahika, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu
Judy Kituto, Director of VETI, welcomes you to Vision Empowerment Training Institute. We have three campuses, Nairobi, Kitengela, and Mombasa. Courses we offer include ICT, Business Secretarial, Hairdressing and Beauty, Journalism and Mass Communication, Hospitality and Tourism, Health, Community Development, Criminology, Electrical, Mechanical, Plumbing, Fashion and Design, Plant Operator, Co-curricular activities, and cultural events. Visit www.veti.ac.ke. Come learn from the best. Contact us through the below numbers.
ulicheka kwa nuru iloenea, ulimwengu ulicheka kwa nuru iloenea, nyoyo zimefurahika. Ni wa mwanzo alomwema kwa kuumbwa na Rabbuna.
Na kila siku tunaambiwa enyi almuslim akul muslim. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukumbushana. Tumeambiwa tunafaa tukumbushane, tuamrishe mema na tukataze maovu. Kwa hivyo na katika kuamrishana mema, mimi nataka ninapenda sana uhusia wa kifo. Siku zote tukumbuke kuna kufa. Kwa hivyo yote ile ambayo unafanya, kumbuka kuna kufa. Kwa hivyo haya nayoyafanya, unafaa ujiulize wewe kama mwanadamu, haya nayoyafanya nikifa kama saizi nitamjibu vipi Mola wangu? Na ameyakataza. Jamani, tukumbukeni kufanya toba kwa sana, tuweze kumtaka Allah aweze kutusamehe madhambi yetu. Na siku zote unafaa ukiamka asubuhi unajiwekea, mimi si hata si asubuhi, pia kabla ulale, yani inaanzia pale unapotaka kulala, unafaa ujiwekee kwenye akili yako, hivi navolala huenda asubuhi sitoamka, kwa hivyo sitoamka kesho asubuhi. Hivi ni mpaka sasa hivi mambo ambayo nimefanya, je, yanamridhisha Mwenyezi Mungu? Ni yapi napaswa niache, ni yapi napaswa niongeze? Nakumbuka katika hii dunia tumeletwa sote tuwe ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo mengine ni ya kupita tu na ni ya kujifurahisha. Kwa hivyo tusiweze kuweka starehe mbele tukaweza kusahau alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Kwa hivyo umauti Umauti waja. Kumbuka kila siku inavyo, yani masaa yanavyosonga ndo pia umri wako unavyopungua, na yani masiku zako za kufa yanakaribia. Ndo maana hata unaambiwa katika dini tumekatazwa kusherekea siku ya kuzaliwa kwa mtu. Unaambiwa siku hiyo hupaswi kusherekea hata kidogo, bali ni siku unafaa uwe na majonzi, maana umepunguza umri, umepunguza mwaka moja katika maisha yako, yani umekaribia yani wewe vile unavyoongeza maisha ndo pia kifo kinakukaribia. Kwa hivyo ni siku ya kulia sana na kumtaka Allah radhi. Kwa hivyo wenye tunaweka sherehe kubwa kubwa, tunafanya maasi siku hiyo, tuombe Allah aweze kutuongoza tuache mambo kama hayo, na tuwe ni wenye unaambiwa siku hiyo ya sherehe ya kuzaliwa kwako, siku ya birthday yako, ni vizuri ukafunga, yani kuonyesha shukurani, umeweza kuona huo mwaka tena na umeweza kuongezewa umri. Kwa hivyo siku zote tuweze kukumbushana kuhusu umauti. Umauti upo na ni kweli, na kila saa inayosonga ndo masaa yako ya kufa pia yana vile masaa yanasonga yakienda mbele, na ndo masaa na ndo pia muda wako wa kuishi duniani unapungua. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumcha Mungu sana. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuhusiana sana kuhusu umauti. Na kwa kweli mimi napenda sana mtu hata pia anapenda sana ambaye kila saa anakaa akinikumbusha kuna kufa. Maana kila saa ukikumbuka kuna kufa, nafsi yako itakusuta kufanya mambo mengine. Kwa hivyo tuweze kuwa ni wenye kukumbushana mema na kukatazana maovu. Unaambiwa mwanadamu, tambua siku hiyo ikiwadia, yani itakuwa ni wewe peke yako, wewe na Mwenyezi Mungu. Ni lipi utaenda kumjibu Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo tusikize kwa makini kabla muda wangu hujaisha wa kujumuika nawe.
Watakuja malaika na Izraili hakika, popote ataitaka roho yako kuchukua. Watakuja malaika na Izraili hakika, popote ataitaka roho yako kuchukua. Watu waje kukuosha na sanda kukuvalisha,
Sikia, tusidanganyike na ujana, fedha, mali, kiumbe, chunga sana. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuchunga sana na kuzingatia ni yapi tunafanya. Je, tunayafanya yanamridhisha Mwenyezi Mungu au la? Kama ni la, kwa nini iwe ni la? Kwa hivyo ifanye iwe na furaha. Yani unapaswa siku ikiisha unajiuliza, leo mambo matendo nimeyoyatenda leo yamekuwa ya kumridhisha Mungu ama ya kumkasirisha Mungu? Kwa hivyo tuwe ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu samahani sana. Milango ya samahani kumbuka inakuwa ni wazi. Kwa hivyo na itafika mahali milango ya samahani ikaweza kufungwa. Kwa hivyo nawatakia kila la kheri na muwe ni wenye kusherekea siku yenu vizuri ya Eid, na musiweze kuwa ni wenye kuisherekea Eid kimakusudi na kwa madhambi. Wengine wetu wanajikuta wakifanya mambo hayafai. Kwa hivyo tuwe ni wenye kujiepusha na mambo maovu, na inshallah Allah atakabalie siku yetu hii ya Arafa iwe ni yenye kukubalika, yani atakabalie dua zetu na aweze kutusahilishia mitihani yetu na kutufungulia njia kwa kila jambo, atuepushe na mahasidi na maadui na madhalimu, na pia atujalie tuwe ni wenye kupata viongozi wema na wenye uadilifu. Amin, amin. Hadi wakati mwingine, Eid Mubarak.
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day.
Feeling so good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart. Today you're in my heart, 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 heart.
Eid Saeed, let's enjoy